Tunaenda huko na pia ukikumbuka kuna siku kuna wakati Uhuru Kenyatta alikataa ku renew hiyo contract ya kufanya hiyo training until
Sisi tunaenda kule.
Wakasawazisha.
wakasawazisha.
Nakumbuka ule wakati ulikuwa na mvutano kidogo, lakini katika wewe ambaye uko na taaluma nzima ya uhusiano wa kimataifa, je, kati ya faida na hasara na madhara ya jeshi la nchi nyingine kwenda kufanya mazoezi nchi nyingine ni yapi?
Yeah.
Pengine ifike wakati tunaenda vitani, wametusoma, tumewasoma, tunajua vitanda vyao wanavyolalia na kila kitu. Huoni hapo kunaweza kuwa na tatizo kwamba hamna cha kujificha tena, maanake wanawaelewa ndani nje?
Sioni wakati Uingereza na Kenya watapigana.
Kwa nini?
Itakuwa gumu sana. Tuko na uhusiano kutoka 1963, a long history of diplomatic relations.
Naam.
So itakuwa ngumu sana tupigana na Uingereza.
Ehe.
Alafu ukiangalia vita dhidi ya Al-Shabaab, tunawahitaji zaidi wakuwe hapa. Hata ukiangalia Marekani, Marekani wako hapa. So tunawahitaji kupigana na hawa wagaidi.
Haswa ukiangalia uhusiano wetu na Marekani ama Uingereza, ikikuja mambo ya usalama, mambo ya wanajeshi kufanya training, haswa kuna what you call instruments of agreement ambazo parliament yetu na parliament ya UK kwa mfano hudhibitisha. So in this kuna mambo ambayo tunakubaliana haswa in terms of how we are going to relate, in terms of relationships, in terms of training and in terms of support. So ukiangalia kwa mfano kama nchi kama Amerika, wako na military bases across the world, in Japan, in Djibouti, in Nigeria, in South Africa. Hii ni muhimu ili kuweza kupigana vita dhidi ya terrorism na mambo ya counterfeit products na haswa
Bwana Lugano, tukiangalia ni kwamba nafikiri mwaka jana Mukami Kimathi ambaye ni mkewe Dedan Kimathi aliweza kuwasilisha kesi nyingine baada ile ya kwanza mwaka 2013 ambayo Uingereza iliwalipa wale wa Kenya zaidi ya 5,000 ambao walikuwa wanasemekana wameathirika kwa kupigania Mau Mau ama kupigania uhuru wa Kenya. Lakini wakati wakilipa, Uingereza ikasema kwamba haya ndio malipo ya Uingereza na ya mwisho kama fidia kwa Wakenya. Lakini sasa kuna wengine tena wamejitokeza sasa, nafikiri wanafika karibu 40,000 ambao wanasema pia hao walidhulumiwa. Uingereza ikitoa msimamo ule kwamba wanalipa na ndo mara ya mwisho, na kuna wengine bado wanasema waliumizwa, walidhulumiwa, inamaanisha nini katika uhusiano baina ya Kenya na Uingereza?
Kuna kitu inaitwa Pandora's box. Ukiangalia Uingereza ilikuwa imemiliki eneo nyingi sana duniani.
Aha.
So wakisema ikiwa kila kesi kikuja na mulewa na wanalipa, itakuwa sana hasara kubwa sana kwao. So kwa hivyo lazima waweke kikomo, tuseme hii ndio ya mwisho na hakutakuwa na nyingine.
Ehe.
Hiyo ilikuwa ishara tu kumaanisha kwamba walikuwa wanasema poleni sana Wakenya kwa dhulumu hizo enzi.
Ehe.
Lakini lazima ikuwe na mwisho because you can't have all cases all the time.
Lakini itakuwaje na mwisho na kuna wengine bado wako na ithibati kwamba walidhulumiwa, wanaweza kujitokeza na waseme nilidhulumiwa kwa njia hii, hii na hii.
Nakumbuka hata Kericho, gavana wa Kericho alikuwa ameanza mikakati za kupeleka kesi huko Uingereza, lakini haitakuwa mzuri kwa hao wenye walidhulumiwa kwa sababu kuna bado hizo hisia za dhuluma. Lakini kwa Uingereza hao wenyewe lazima waangalie kikomo, lazima ikue.
Ehe.
Yeah.
Biko, linaweza malizwa vipi hili swala la watu kulipwa fidia wapiganiaji wa Mau Mau?
mambo ya fidia na mambo ya Mau Mau haswa Uingereza ulisema umefanya malipo ya mwisho. Sasa mambo kuendelea mbele ni changamoto baina ya uhusiano wa Kenya na Uingereza, the embassies, the British High Commission and the embassy in the UK to be able to resolve the issue amicably. Kwa sababu vile amesema tumefungua Pandora's box. So tukilipa hawa mpaka tulipe wale, tuendelee kulipa wale, na this will end up straining the relationship between the two nations. So haswa kuendelea mbele, nafikiria jambo moja ambalo May na Uhuru wataongelea ni hili la compensation, mambo ya terrorism, mambo ya infrastructure development, mambo ya military training na haswa mambo ya kuangazia biashara za UK zenye ziko Kenya na ambazo ziko na changamoto, hasa mambo ya tax na conducive business environment. Yes.
Kwa hivyo hilo swala unasema lazima walizungumzie waweze kuelewana, lakini kusiwe na fedha zitatoka.
Sidhani kama kuna fedha zitatoka. Sasa itategemea haswa vile serikali ya Kenya ita handle ama itapata suluhisho kwa haya maneno.
Tumetaja kampuni nyingi za Uingereza haswa zile saba ambazo ziko kidedea katika kulipa ushuru, na Tullow Oil pia ni kampuni moja ambayo umeisifia Bwana Lugano kwamba inasaidia
Katika elimu
kielimu kuweza kutoa msaada na kufadhili wanafunzi kwenda kule Uingereza kusoma. Lakini juzi kulikuwa na maandamano mpaka wakasitisha kusafirisha mafuta kutoka Turkana hadi Mombasa.
ndio.
Sijui tusemeje katika ile hali. Je, ni haya mafuta ndo yanamleta Theresa May hapa akiona kwamba tayari kampuni yake moja iko pale na ni lazima aweze kumiliki, ama namna gani? Na Mkenya atafaidi vizuri zaidi kuliko Mwingereza, manake analia pale tayari Mturkana.
Yeah, umesema kweli kuna kitu inaitwa resource curse. Ukiangalia hata nchi ya Nigeria, nchi za Angola, ukiangalia nchi za Kiarabu, unapata vita zinaenea katika hizo nchi ambazo ziko na hii tunaita black gold, hii mafuta.
Naam, naam. Ehe.
Lakini sidhani hiyo mafuta yetu ndio imeleta Theresa May peke yake, lakini ni moja ya hizo kati ya mingi zimemleta.
Ehe.
Anataka biashara ieneze katika nchi hizi mbili.
Ehe.
Yeah.
Faida ile pale, kwa nini Mturkana aliye na umesema kwamba Tullow inaregesha mkono wake kwa jamii moja kwa moja. Ni nini Mkenya atataka kufaidi kutoka kwa hizi kampuni, kwa mfano kama hiyo ya Tullow Oil?
Mturkana alikuwa anauliza maswali. Kwa mfano, serikali imetuahidi tutapata faida, lakini bado hawajaona hizo faida. Wanaona hizo mazabuni tunaita contracts hazipewi watu wa Turkana.
Naam.
Usalama umekosekana Turkana. So nauliza kwa nini hizi mafuta zikuwe na polisi wanawapatia guard, lakini sisi wenyewe tunakosa usalama. So wanataka kuliko wananchi.
Kwa hivyo mafuta yanalindwa zaidi kuliko raia.
Sasa raia wanataka haki yao, na ni kweli lazima uzingatie raia hali yao kwanza kabla uangalie rasilimali.
Kuliko binadamu.
Ehe.
Ndio.
Mafuta yamemleta Theresa.
Lakini haswa ukiangalia mambo ya Turkana na Tullow, si mafuta ya Turkana si ambayo yamemfanya akaja. It's one of the key topics in terms of investment development. Lakini shida ambayo ilikuwa Turkana ilikuwa ni kutoelewana baina ya national government na county government. Hapo ukiangalia Tullow walipatikana katikati ya haya maneno. Wakaaji wa Turkana wanataka haki yao. Wanataka waone faida ya mafuta yao. Wanataka waone wakiwa na shule, wanataka waone wakiwa na hospitali, wanataka waone vijana wao wakipata kazi, wanataka waone kuwa wako na usalama. Haswa ishu ya usalama kwa watoto na wamama wa huko wakilinganisha na usalama wa mafuta ilileta tatanisha baina ya county government ya Turkana na national government ya Kenya. Na haswa haya maneno yalichukua muda na solution ikapatikana, na tunaona sasa Tullow Oil inasafisha mafuta. Lakini hapo awali nilisema kuwa hatuna vifaa vya kuprocess haya mafuta. So at the end of the day, si mafuta,
Na si mafuta peke yake, si maua,
Si chai,
si chai.
mchai,
kahawa.
Hata ukiangalia mambo ya stima, Lake Turkana Wind Development Project, kuna vifaa huko, lakini line ya kutoka Turkana mpaka Nairobi hakuna.
hakuna.
So unaona kuwa hatuna vifaa vya kuprocess our raw material into fine.
Kwa hivyo tutawategemea tena sana
So lazima mafuta yatolewe nchini Kenya yaende nchi nyingine ndio yarudi yakiwa processed.
yakatengenezwe.
Na ukiangalia quality hata ya mafuta ya Turkana ni ile ile quality ya chini. So haswa serikali ya Kenya na haswa Uhuru mwenyewe ni lazima ambie Wakenya ukweli on how exactly we are standing in terms of the oil. Na uelewano baina ya national government na county government of Turkana yawekwe wazi ili tuweze kujua kuwa ni percentage gani itabaki Turkana na ni percentage gani itakuja national na ni percentage gani itaenda kwa Tullow Oil.
Naam, tukimalizia kabisa Bwana Lugano, wewe umeishi kule Uingereza, pengine sasa hivi tuchukulie kwamba Theresa May anakusikiza, Rais Uhuru Kenyatta anakusikiza, wamejificha pale chemba, lakini ungependa ni masuala gani matatu ambayo ungependa wayazungumzie kabla kutoka pale chemba na kuzungumza na wanahabari?
Mi ningeambia mambo mawili. Moja, ufisadi kwa Rais Uhuru Kenyatta. Ufisadi imezama hii nchi. Tumepoteza rasilimali mingi sana na zimeenda
Na hata marafiki wa kigeni pia tumewapoteza.
zimeenda kwa mfuko za watu binafsi, na hiyo inafanya tusikuwe na afya bora, tusikuwe na elimu bora. So changamoto mingi sana zimeeneza kwa sababu ya ufisadi.
Kwa hivyo ufisadi pia unaathiri ule uhusiano wa kimataifa pia kwa kiwango fulani.
Biashara, kibiashara, naam, yeah.
Biashara.
Alafu the next thing ni mambo ya technological transfer. Tufanye tu biashara tu na Waingereza, tunachukua tu rasilimali yetu tunapeleka ng'ambo, lakini hatuwezi kuwa na Sisi wenyewe njia za kuprocess hizo
Kwa hivyo uhamisho wa teknolojia kutoka nchi ile kuja hapa na hapa kwenda kule.
bidhaa zetu. La kuja hapa. Naam.
Yako mawili ni yapi, Biko?
Kitu cha kwanza tunahitaji investment in our agro processing industry. Hapa ndio kuna kazi mingi za vijana. So ninaomba May akileta wafanyabiashara kutoka Uingereza wakuwe wanafanya biashara wenye wako na interest katika kilimo biashara.
Kilimo biashara.
Na pili, nataka atusaidie kupigana na mambo ya ufisadi.
Hapo hapo kwa ufisadi.
Pesa zenye zimeibua kutoka Kenya zikaenda zikawekwa huko ng'ambo, watusaidie zirejeshwe ili tuweze kujenga mahospitali, barabara na shule
Aha. Zile akaunti za wale wafisadi ambao wamepeleka kule zifungwe, pesa ziregeshwe.
kabisa.
Ndio utakavyo wewe Biko.
Hivyo ndio nataka.
Sawa.
Kuna hizi tunaziita tax havens ziko huko UK, Guernsey, New Jersey hizo.
Ehe. Ehe.
So haswa hizo zitafaa kuzingatiwa zaidi. Tuone vile tunaweza enda hizo tax havens, tulete hizo pesa nyumbani.
Ehe.
Naam.
Pesa zirudi. Na mtazamaji, shukran sana.
Pesa zirudi nyumbani.
Huyu ni Steve Biko, mtaalamu wa soko la hisa, Soko Directory. Asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu, na bwana Geoffrey Lugano ambaye ni mtaalamu
Nimeshukuru.
Asante sana.
wa masuala ya sayansia ya siasa. Daktari huyu usimuone hivi, ana PhD huyu jamaa kutoka UK. Mie naitwa Lofty Matambo, lakini bado niko nawe, tunaendelea kuletea matangazo sekunde baada ya sekunde kuhusiana na ujio wake Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May. Shikilia hapo hapo.
This is KT.